Masumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu.
Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Septemba 10, 2022. Ninaitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa kutupatia asubuhi hii, jina lako liweze kuhimidiwa. Wakati na masaa haya tunapoenda kujifunza neno lako, ukae pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo ambaye nakushukuru, amina. Na somo la leo linasema shuhudia popote Yesu anapokuita. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Timotheo wa pili 4 mstari wa 17, nalo linasema, lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Azimia sio kwa nguvu zako mwenyewe, bali kwa nguvu na neema uliopewa na Mungu, kuwa utawekwa wakfu kwake sasa hivi, kila nguvu na kila uwezo. Kisha utamfuata Yesu kwa sababu anakualika, na hutauliza wapi au ni malipo gani yatatolewa. Itakuwa ni heri kwako unapotii hili neno, nifuate. Sehemu yako ni kuwaongoza wengine kwenye nuru kwa juhudi za busara na za uaminifu. Chini ya ulinzi wa kiongozi wa kimbingu, dhamiria kufanya, azimia kutenda bila kusita hata kidogo. Unapojikana nafsi, unapojisalimisha kwa Mungu kufanya kazi yake na kuruhusu nuru aliyokupa iangaze katika matendo mema, hutafanya kazi peke yako. Neema ya Mungu inasimama ili kushirikiana kwa kila juhudi katika kuangazia wajinga na wale ambao hawajui kwamba mwisho wa mambo yote umekaribia. Lakini Mungu hatafanya kazi yako. Nuru inaweza kuangaza kwa wingi, lakini neema iliyotolewa itabadilisha roho yako tu inapokuamsha kushirikiana na mawakala wa mbinguni. Umeitwa uvae silaha za Kikristo na kuingia katika utumishi wa Bwana kama askari wapambanaji. Nguvu ya Mungu inapaswa kushirikiana na juhudi za wanadamu ili kuvunja uchawi wa kidunia ambao adui amezitupia roho. Hebu mioyo yenu ivutwe kwa upendo kwa ajili ya roho zilizopotea. Tii msukumo unaotolewa na mbingu juu. Msihuzunishe Roho Mtakatifu kwa kuchelewa. Usipinge njia za Mungu za kurejesha roho kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kila mtu amepewa kazi yake kulingana na uwezo wake tofauti. Jitahidi sana kufanya uwezavyo na Mungu atakubali juhudi zako. Imetoka katika kitabu cha Testimony for the Church, lile gombo la 8 ukurasa wa 55 na ule ukurasa wa 56. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema na sabato njema pia. Amina.